Zuchu angewaonyesha dole la kati watoto wa Arusha, show ingeishia pale pale. Ni maneno ya Mr Pimbi ambapo ameelezea sakata la show ya Wasafi Festival ambapo mwanadada Zuchu kurushiwa chupa Mbeya, huko Basata Tanzania wakionyesha msimamo wao, ambapo kwa mjibu wa Mr Pimbi anadai kwamba alichokifanya Zuchu ni vile tu watu wa Mbeya hawakumfanyia vurugu zaidi, ila kama angeamua kufanya vurugu hiyo maeneo kama mkoa wa Arusha, basi show ingeishia pale pale, haisingeweza kuendelea tena. Kwa mujibu wa Mr Pimbi anasema kwamba alichokifanya Zuchu sio kitu kizuri, kwa kuwa aliweza kuonyesha kidole cha kati kama kinavyoonekana kwenye picha hapo, ambacho kinaashiria ni ishara ya lugha ambayo sio nzuri kwa tafsiri yake, ukionyesha kidole hicho. Kwa mjibu wa Zuchu, kitu ambacho kilitokea kwenye show hiyo ni pale ambapo Zuchu aliweza kurushiwa mawe, chupa, mchanga na mashabiki kunako show hiyo ya Wasafi Festival wakati akitumbuizwa, huku wengi wakilaani kitendo hicho cha mashabiki kuweza kumrushia chupa na mawe msanii Zuchu, huku wengi wakidai kwamba watu wametuonyesha pale ambapo Zuchu anafanyiwa vurugu, ila hawajatuonyesha ni nini kilianza chanzo chake cha kuweza kumrushia mawe na chupa. Lakini tafsiri yake ni kwamba kilichosababisha mpaka Zuchu akaweza kurushiwa mawe na chupa basi ni vile ambavyo aliweza kuwaonyesha mashabiki wa Mbeya kidole cha kati ambacho kinaashiria mambo ambayo sio mazuri. Lakini kwa mujibu wa Mr Pimbi anadai kwamba right, kama Zuchu angethubutu kuonyesha hicho kidole cha kati kwa watoto wa Arusha, basi show ingeishia pale pale, kwa kuwa hawapendi mambo kama hayo, ila watu wa Mbeya basi ni wastaarabu. Lakini huku wengi wakiendelea kukemea vitendo kama hivi ambavyo amefanyiwa Zuchu, basi wengi wakidai kwamba Zuchu anatakiwa aombe radhi kwanza mashabiki wa Mbeya kwa kuwa wao ni wateja wake na ndio mabosi wake ambao anawategemea. Kwa kufanya vile basi aliwakosea adabu na sio kitu kizuri, aliweza kuzungumza Mr Pimbi ambaye anajulikana kama Mr Fact.